Mpenzi mtazamaji, tunafahamu fika kwamba nguvu mpya katika ligi hii ya humu nchini Posta Rangers na Nakumatt walitoka suluhu bin suluhu. AFC Leopards walitoka sare ya bao 1-1 na Zoo Kericho, lakini wengine walitokaje? Manake michuano ligi ni ya humu nchini. Tusker FC ambao ndio washikilizi wa ligi hii walitoa ushindi muhimu mabao 2-1 dhidi ya Sony Sugar. Thika United wakatoka suluhu bin suluhu, manake hawakufungana na Kakamega Homeboys. Nzoia Sugar wakati wa kitanzi na mabingwa awali wa ligi ya humu nchini Gor Mahia kunyukwa bao 1-0. Alama tatu muhimu sana za Gor Mahia ambazo nitakueleza ni kwa nini alama hizi ni muhimu sana kwa the Green Army. Naam, Posta Rangers ambao kwa muda sana walikuwa kidedea ligi hii hawakufungana, manake walitoka sare tasa dhidi ya Nakumatt. AFC Leopards wakashindwa kutoa alama zote tatu, manake waligawana alama na nguvu mpya Zoo Kericho baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Naam, tuendelee mbele, ni ligi, matokeo ya weekend mpenzi mtazamaji. Tuangazie basi kwa kina matokeo haya yanaashiria nini haswa, manake kuna suluhu bin suluhu, sare ya bao moja, mambo kama hayo wajua tena. Je, matokeo haya yanaashiria nini? Tuangalie basi kwa kina jedwali la ligi hii. Naam, Jared, simame huko ama ende kule? Niko sawa hapa. Na mpenzi mtazamaji, nilikueleza umuhimu wa ushindi ule wa Gor Mahia, manake walitoa ushindi wa bao 1-0. Ndio umuhimu sasa hapa, manake ukiangalia Gor Mahia kudedea, manake baada ya michuano 11 wametoa ushindi mara 8, naambiwa hiki kijidude bado kinafunika watu nyumbani. Kwa hivyo ni muhimu sana wana Gor Mahia waone matokeo haya, ndio angalau wasikuje studioni na kusema kuleta mushkili kidogo. Naam, Gor Mahia wana jumla alama 25 baada ya michuano 11. Posta Rangers ambao walikuwa kileleni wamepokezana vijiti tu na Gor Mahia, manake kwa sasa Posta Rangers katika nafasi ya pili, alama 2 nyuma ya vigogo hao The Green Army. Ulinzi Stars ambao ndio mabingwa awali baada ya raundi 11 kwa sasa wana jumla alama 21, alama 4 nyuma ya vigogo Gor Mahia. Washikilizi wa ligi ya humu nchini Tusker FC wajipata katika nafasi ya 4, mpenzi mtazamaji, manake hao Ulinzi Stars yani wako sako kwa bako, ukifunga twafunga, manake ukiangalia baada ya michuano ni 11 6 3 2, kidogo upungufu tu wa mabao, lakini ndivyo hivyo. Kwa hivyo wako sako kwa bako hadi kialama. Mpenzi mtazamaji, nguvu mpya Kariobangi Sharks wameingia katika mabano ya timu 5 bora, manake kwa sasa wana jumla alama 19 ambazo zimewapeleka maana alama 6 nyuma ya Gor Mahia, na ni heko sana kwa timu hii, manake kidogo mwanzo wa msimu walikuwa na suasua, lakini sasa wamedhibiti nafasi hizo. Sofapaka ambao kidogo walikuwa na mushkili, manake kidogo walikuwa wameshushwa daraja, alafu wakashinda ile kesi ya wakarudishwa, na sasa wameingia katika mabano hayo timu bora katika ligi hii ya humu nchini. Kuna ukurasa mwingine ama ni Naam, ndivyo mambo yalivyo mpenzi mtazamaji. Bandari wana jumla alama 17. Hizi ni timu 10 bora. AFC Leopards mpenzi mtazamaji, baada ya suluhu bin suluhu wanajipata wakiwa katika nafasi ya ngapi? Maanake hii ni 10 9 8. Sikupita mtihani mimi, ndio maana nipo hapo, sijali. Naam, Chemelil Sugar alama 14. Kakamega Homeboys nafikiri hapa tunkosea mpenzi mtazamaji, haifai kuwa ni alama moja, lakini ndivyo kidogo kuna mushkili katika maandishi. Lakini mpenzi mtazamaji, ndio ukurasa ulivyo mpenzi mtazamaji, ambao unaongozwa ligi hii ya humu nchini inaongozwa kwa sasa na Gor Mahia. Na mpenzi mtazamaji, nataka kupumua kidogo na kukumbusha tu kwamba leo tunaangazia ndondi hizi za Thai ama Thai boxing. Wageni tunao tayari, nimeona promoter kwa umbali na wachezaji Robert Nebertson, Steve Biko wanatueleza mchezo huu ukoje hapa nchini na changamoto zozote iwapo kuna changamoto, maana hakuna zuri ambalo halina dosari mpenzi mtazamaji. Lakini nakuacha na kauli ya siku, nipige tema la maji, nikirejea tutaangazia ligi ya Uingereza, maanake tayari tunajua Chelsea washatoa mwanamwali. Tottenham Hotspur, timu hii ya Victor Mugubi Wanyama, nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars, alitia kitanzi vijana Jose Mourinho na sasa wanamaliza ligi hii ya Uingereza EPL katika nafasi ya pili. Je, nani ambayo anavizia nafasi ya 3 na 4? Manake timu 4 bora katika ligi ya Uingereza ufuzu katika mabano ile Ya klabu bingwa bara Ulaya. Japo nimekuambia kwamba Manchester United huenda kafuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya kupitia dirishani, ushindi ule wa dimba la Europa. Mpenzi mtazamaji, sicheze mbali, yani makala ya Zilizala Viwanjani.